Habari za mchana. Hi friends, how are you? I can see you from the other side and I know you can see me from this side. Glory to the Lord. Nimekuja kwenu mchana mwingine nizungumze kitu ambacho kinaenda kutubariki sote. Mshaijua ya kwamba mwanamke hapendi kutawaliwa? Mshaijua ya kwamba mwanamke hapendi kutawaliwa? Na ni kwa nini ndoa nyingi katika nyakati zetu hazidumu? Umekuja ukampata mke vizuri, eh? Mkaanza maisha, mkaanza kwa furaha, kwa mapenzi ya juu, lakini tukiendelea endelea mazoea, Ukaanza kujizoesha kumuona mwenzako kama mtu tu wa kawaida. Tulisema ya kwamba hata kumguzaguza inaisha. Kumpa wakati wa kutosha kwa mazungumzo ya wewe na yeye haipo tena. Kule kusema ya kwamba labda uko town ama umeenda zako mjini, kumwambia rafiki yangu ama mke wangu, maana mke wako ni rafiki wa kwanza. Unampigia simu, unamwambia jamani, naomba uje town ama unaomba uje hapa mjini, labda ulikuwa na vitu ulikuwa unataka kuvichukua katika duka kuu, labda nguo, ama saa ingine unafanya kitu kinaitwa window shopping, unatembea tu pamoja kwa kutazama tazama. Unapotaka ku break down boredom ya marriage, lazima ukatae kumzoea mwenzako na kumuona tu kama mtu yoyote katika maisha yako, mtu yoyote tu. Muone kama kitu speciali. Atiposa nakuja kusema ya kwamba wanawake hawapendi kutawaliwa. Kitu cha kwanza, mwanamke anapoolewa anataka usalama. Usalama ni nini? Ni pale ambapo mwanamume amesimama katika mahali pake. Amejua mimi ni kichwa, mke wangu ni shingo, watoto wangu ni sehemu ya ndoa yangu, maana wamekuja kama baraka ya sisi na mke wangu. Usalama ni wakati unajua kwamba mimi mwanaume nitaingia dukani nichukue vyombo vya kinyumbani, labda sukari, labda majani, labda maunga za kupika yawe ni ya ngano ama ya ugali, niweze kufanya kile cha sawa, michele na vitu ambavyo vinahitajika nyumbani. Huo ni usalama. Uko salama, umesimama katika njia ya usalama, maana unajua kwamba mimi ni kichwa cha nyumba. Naye mwanamke amesimama katika usalama wake wa kujua kwamba mume wangu akija nyumbani, kama sina mfanyikazi, nitajitolea mimi mwenyewe kwa nguvu zangu, nioshe, nifagie, nitengeze vitanda vya watoto na vyangu, vitu niviweke katika usalama ule unaofaa, ndio mtu akija anapata mandhari ya nyumbani yako sawa na kunapendeza. Kwa hivyo lazima watu wapende kutawaliwa. Mwanamke upende kutawaliwa, na mimi kila wakati nazungumzia hata mwanaume apende kutawaliwa. Katika lugha za kisasa wanasema umekaliwa chapati. Hakuna kitu kinaitwa kukaliwa chapati. Mbona wanawake wamekaliwa chapati all over the world? Many people in the world, ama watu wengi duniani walio katika tawala za dunia ni wanaume. Na wanawake siku zote wametawaliwa na hawajasikia mabaya. Nao ukiona wanawake wako katika vyeo, wacha kuwa intimidated. Yes, wanaume aliumbwa kuwa kichwa. Lakini mbona kuna kitu cha kushangaza katika ufalme wa Uingereza? Malkia Elizabeth na Prince Philip. Prince Philip alikuwa ametoka katika nyumba ya kikawaida, na Malkia bintiye George mfalme waliishi pamoja mpaka miaka yao ya jana tu, miaka yapata 100. Wamekaa karibu mwongo mzima wa kuishi. 100 years wakivumiliana. Lakini Prince Philip akajielewa, I have married to a queen. Mimi nimemuoa malkia. Hata majina ya watoto wa Prince Philip inasemekana hawakutumia jina ya Philip, walitumia jina za huku upande wa Malkia Elizabeth. Maana yeye ndiye ametoka katika ufalme, ili waweze kupata watoto katika kizazi kile watakaopata utawala wa kupitia ile mbegu. Mbona wewe unatishwa na mwanamke ambaye anafanya kazi? Unaanza kuona ni kama anataka kukutawala. Jishushe, wachana na kiburi kama unataka kujenga ndoa yako. Kaliwa chapati, nimesema hivyo, kaliwa chapati.
Na uwe na ndoa na uwe na boma. Kuliko ukose kukaliwa chapati na ukose vyote. Maana mtaka vyote ukosa vyote. Unataka kumkalia mwenzako kwa kumtawala, lakini hauna hata hiyo kazi nzuri. Lakini huyu mwenzako umempata, hadi labda amebarikiwa na Mungu katika sehemu fulani. Sasa ingine turuhusu miili yetu kusukumwa. Ninapoangalia watu ambao wanapigana katika wrestling ground, wanaopigana hizi ngumi katika michezo ya kupigana, naonanga vile wamepigana boom boom boom, huyu hataki kushindwa, boom, unaona wamepigana ile ya tatu pa pa, au unaona mkono bado umeinuliwa. Wakati unasikia ni kama unataka kupigwa mkono, unataka kupigwa watu watatu, inua mkono useme hata mimi nitajibidisha kidogo, nisukume hii gurudumu ya maisha pamoja na mke wangu. Na mwanamke unaposikia hiyo kipigaji cha yule referee anapiga chini pa pa, na kataa, uinue mkono useme hata mimi sitakubali kukaa katika kufinyiliwa na sitoki katika ndoa. Maana ndoa zimevunjika. Mimi nimetazama na nimeona, nimechunguza, nimetembea mitaani. Hivi karibuni nitaanza kutoa video za wamama ambao wameachana katika ndoa zao. Umsikize, msikie vile wanavyosema. Nimesema nchi huwa na utawala, tukapeana ufalme wa Malkia na Prince Philip, vile waliishi mpaka wakafa katika kuishi pamoja. Ingawaje mmoja alikuwa na nguvu zaidi, Malkia alikuwa hata alilala peke yake wakati mwingi kulingana na vile historia nilifuatilia. Lakini Prince Philip alikaa hapo. Pendeni kukaa na wake zenu hata wakiwa na mali. Wacheni kutishwa tishwa. Hiyo mali ni yako hata mwanamke akawa yuko, maana kama mmeoana na vyeti kabisa, kile kibani mmeoana lakini ni come we stay. Lakini kama mmenormalize marriage yenu, hiyo mali bado ni yako. Wacha kukuwa na uoga. Kwa hivyo nawatia moyo. Watu wengi wameachana katika ndoa kwa moyo wao. Watu wengi duniani wanajifanya mia married, lakini mioyo yao haiko kwa ndoa. Ni amini ninapokuambia hiki. Watu wengi duniani wameshawaacha wenzao kwa moyo, lakini wanaishi kwa nyumba yao moja, lakini moyo hauna ndoa. Emotional separation ishafanyika kitambo. Nyakati za kitambo kabla upinduzi wa mambo ya mashine hazijafika. Ile kulikuwa na tuseme ni black era ama era zile zilikuwa za giza giza huko ma 19th century, 17th century, kabla mambo ya mashine kugunduliwa na hata kufika katika nchi za Afrika. Wanawake walitegemea kukaa nyumbani na kutawaliwa na mwanaume. Waliosha nyumba, hata kukuwa na masimiti mingi kama vile. Nyumba moja sana zilikuwa zimetengenezwa na zile zilikuwa za wazungu ambao walikuwa wamekuja kushika utawala wa kikoloni. Lakini zile nyumba zingine zilikuwa ni za matope, labda uchanganye kile kinyesi cha ng'ombe na mabaki baki ya hiki na kile, na alafu utie traditional houses kama za Kimasai. Wengine walifagia tu empty ground ambao ni inchi ambao tu ni mchanga, na watu waliishi. Na waume walioa wake wengi sana, na wanawake walitawaliwa sana, walikuwa ni kama subject na object. Walikuwa subjected there, object there. Unatumika tu uzae watoto ujaze kwa hiyo boma wa 10, 15. Na watu waliishi. Na hata hawakuwa wanakufa na hii miaka wenye watu wa kisasa wanakufa. Waliishi miaka. Hata hawakuwa na mavazi ya maana kama sisi hizi tunachukua za second hand. Waliishi miaka nyingi. Kile kinatufanya tu hata miaka yetu Mungu aipunguze ni kutokuwa na moyo wa kutosheka. Na hakuna kitu kizuri kama kupenda. Love is the greatest commandment. Kama mtu hataki kukanyagiwa na mwenzake, ujue kwamba umeumia. Maana mkiachana ndio utajua kwamba mwenzako aliyekupea ni Mungu na alikuwa ni special number. Maana kuna vitu vingi duniani viko, lakini Mungu anapokupatia partner ama mwenzako, mume mke, inakuwa ni kitu special. Wacha kumchezea. Kwa hivyo mapinduzi yalipokuja, mwanamke naye akaanza kwenda kufanya nini? Kufanya kazi, kushona, kuenda kutengeneza mambo ya nguo, pamba zikaja za kutengeneza material ambao sasa ndio sasa tunafanya material kwa wingi. Mwanamke naye akapata kitu kinaitwa revolution, mambo yakabadilika. Ikawa ni modern woman ambaye pia naye anaenda katika nje ya milango. Wanawake walishinda tu manyumbani. Sasa hivi wanaenda nje ya milango, wanaenda wafanya kazi hata zile zinafanywa na wanaume, wanako katika maofisi kama wewe mwanaume. Kwa hivyo yule mwanamke umtishii Kwa kumuona waanze kumuona ni kama ati anataka tu kuwekwa hekwa hivi hivi. Lazima ujue umeoa mwanamke wa aina gani na ujue utapita njia gani ili muweze kukaa pamoja. Na mwanamke anakikutrust ya kwamba wewe ni mwaminifu na hauko after vitu vyake, unaweza ishi naye siku nyingi sana. Nimewaambia example ya Malkia na Prince Philip, waliishi mpaka wamezeeka pamoja na walizaa tu watoto wanne. Na walikaa maisha ya furaha. Ukimwona Queen Elizabeth ambaye ni malkia wa Ulaya, alivalia kinguo kile akavalia, lakini Prince hakusikia kutishika tishika, alijua this is my wife. Unatishwa kwa nini? Sababu mwanamke anafanya ati kazi benki. Kula zile pesa mdogo mdogo bila haraka na speed. Utaenjoy maisha ukinyenyekea yule mwanamke. Lakini nataka kujifanya mimi ni kichwa hapa, mimi ni nini nini. Ukimuondokea, ujue kwamba ni Mungu amemtuma kwako. Naye mwanamke vile vile, Mungu akimtuma mtu kwako, mnyenyekee. Lakini akiwa na kiburi haiwezekani. Lazima nyote muwe na moyo wa kunyenyekea mmoja kwa mwingine. Kwa hivyo mwanaume, hii ni point nyingine nataka niifanye watu waisikie. Kile kitu cha kufanya ni sana ni mwanaume yeye hupenda kusikia kutawala tu. Asikie mimi natawala huyu mwanamke, mimi ndio huchukua chakula dukani, ndio uliolipia watoto karo. Lakini hatuko ile age ya darkness, tuko age mpya. Lazima ujue kwamba mwanamke anaweza kuwa na pesa na ukamwomba msaada kwa njia inayofaa. Kwambia my darling, watoto wangu angalia. Unaona ile kibarua yangu ninayofanya, pesa ninayofanya ndio hizi. Angalia nimezitumia hivi na hivi na hivi. Naomba unisaidie niweze kukamilisha kulipia watoto karo na niweze kukamilisha ile balance ambayo nimelipa ninayo kwa mkono ndio hii. Ukiwa open bila kuficha chochote, nimebakisha hii katika mkono wangu, niongezee niweze kulipa nyumba. Lakini alafu unataka kufanya ujanja, utake kumwekelea mizigo, yani kama yeye ndiye atalipa nyumba, tena anunue wa chakula. Vile vile hata kwa mwanaume, mwanaume pia lazima asaidiwe kubeba mzigo. Wataka kuajilia maid wawili kwa nyumba, wataka kutengeza nywele na watoto pile vile vile, inakuwa ni mzigo mzito. Lazima nao ujitume, uinuke ufanye jambo. Kama una mamaidi kwa nyumba, inuka ujitume. Hata kama huna maid, amka mapema ufanye kazi za nyumbani, uende ufanye jambo. Lakini mwanaume hupenda kusikia ile feeling ya kutawala mwanamke. Kwa hivyo tunawapatia nafasi ya kutawala ndio, lakini msitukanyagie na msikose kutuheshimu. Na mara nyingi mwanaume anaposikia yeye ndiye anatawala kwa nyumba inampatia ujasiri, ndio kweli. Lakini ule ujasiri mzuri ni confidence inayotoka kwa Mungu. Ya kwamba mimi ni mume wa huyu mke na mimi ni mke wa huyu mwanaume na huyu ni bwana wangu. Hiyo ujasiri tu imejiandika kwa moyo wako. You don't need any affirmation. Unaamua na unajua huyo kwamba huyu ni bwanangu. Inapokuja unaanza kukua na doubt kwa yale matendo ya sawa mwanaume aanze kwenda nje, wewe ndio unasababisha ile feeling hata mwanamke asikupatie ya kwamba unataka kutawala tena. Maana umemuonyesha kwamba hata kuna wengine wanaweza kutawaliwa hata na mimi. Lakini wakati umenyenyekea na mmenyenyekeana mmoja kwa mwingine, mnajenga ndoa yenye iko na nguvu sana. Kwa hivyo mwanaume anataka akuwe katika authority, na authority si mbaya. Lakini nao authority lazima uneglect, umpatie mwenzako awe na authority kwa utukufu wa Mungu wetu. Kwa hivyo anasema ya kwamba kutoka mwanzoni majukumu yalikuwa ni ya mwanaume, hata kisheria, hata kibibilia, ya kwamba mwanaume ndio kichwa, ndiye anafaa kuchukua katika mambo ya majukumu ya kinyumbani. Na katika katiba zetu mnajua ni marufuku mwanamume kutowajibikia familia yake. Lazima kila mtu aajibike na afanye kile kitu cha sawa, na mtu anyenyekee mmoja kwa mwingine. Kwa hivyo msikuwe na wivu. Usikuwe na wivu ama umuone mwenzako ana upungufu kwa sababu hana pesa nyingi za kuweza kutosheleza mahitaji. Kila kiko ni umpush tu kwa maombi na kumwelezea kwa chini ya kwamba inuka mume wangu, uende utafute vibarua kama mume wengine, ulete chakula tule. Inuka uweze kujituma. Maana kuna watu hawajui kujituma katika maisha. Hasa wakijua wapate kwamba kuna pesa, wanaketi na wanatulia. Kataa huo mkao. Kwa hivyo ukiona mwanamke ana pesa, omba usaidizi kutoka kwake. Lakini usianze kuchukua vile vitu ni kama ni vyako. Atakuwepa, atakuacha.
Ukianza kutoka kutegemea zile vitu ambavyo ni mali ya mwanamke ametengeneza, ameenda ofisini labda ni banka, ameenda ofisini labda ni mhubiri mkubwa, uanze kuvichukua vile vitu ni kama ni vyako, umeumia. Maana mwanamke anaona kila wakati mwanaume ni kichwa na anataka kutegemea pia yeye. Kwa hivyo muitishe usaidizi, usichukue mali yake bila kuitisha. Hata mwanaume vile vile, mwanamke usichukue mali ya mwanaume bila kuitisha, pia muitishe ndio posa muweze kukaa na amani. Kwa hivyo unapoenda na una mali, mwanamke wewe, utoe zile pesa, labda shule zinafunguliwa kesho ama zinafunguliwa wiki ijayo, wewe ndio una pesa nyingi kuliko yule mwanaume mnayeishi naye. Ushaenda ukaclear bili zote za shule, bili za nyumba, bili za maji. Unamfanya yule mwanaume asikie ni kama yeye ni hata ni kama kiumbe kilemavu. Kaa chini na yeye umuelezee, mume wangu, ningeomba leo jamani tuandamane, niende nichukue mapeni pale kwa benki, tuweze kuyadeposit katika akaunti za shule, tulipie watoto wetu karo. Siku moja najua Mungu atakubariki, tumtie moyo. Mwanaume aliye na pesa. Nasemanga unaweza kuwa na pesa kesho, leo, kesho mwanamke akakuwa ndio ako na pesa. You never know how God will lift somebody. Mwanaume ukiwa na pesa, muhusishe mkeo hata katika mambo ya kulipa karo. Vile nimesema mwanamke amhusishe mume wake, nao muhusishe mkeo. Dada nani, mrembo wangu ama mke wangu, auga, ingia katika gari langu, leo tuenda kule kwa benki, tuondoshe mapeni na yale mengine tuweke katika makaunti za shule ya watoto wetu, kulingana na vile wale watoto mmezaa, wawe ni mmoja wawe ni wawili. Umuhusishe katika kulipa. Atasikia mimi ni sehemu ya hii kazi. Lakini wakati umeenda tu ukatoa mapesa ni zako, ukalipa, mwanamke anaanza kuona mimi I am nothing with this man. Na ndiposa wanawake wengine hata wanaona hata ukiwa na pesa na wanakuondokea tu, uweze kurani maisha yako kivile unavyotaka. Maana sasa unihusishe. Kuna visiting ya watoto, mwambie mkeo, kumbuka tarehe 7 tunaenda kuwaona watoto wetu. Hao watoto ni wenu, na yule mama ndiye aliyewazaa miezi 9 walikuwa tumboni mwake. Nawe mzee, wewe ndio mbeba mbegu. Kwa hivyo hao watoto wangepatikana bila nyinyi wote. Heshimianeni. Kwa hivyo mwanamke muhusishe mwenzako, mwanaume muhusishe mwenzako ili muweze kwenda pamoja. Mkuwe na kitu kinaitwa social negotiations. Hapa tufanye vivi, hapa tufanye hivi, hapa tufanye vile. Wanaume wengi wanaona wakishatoa mahari upande wa mke, anakuwa ni kama wamemnunua. Amekuwa ni kitu changu. Amekuwa ni kama vile gas langu ile liko hapa la kuconnect hapa kwa gas, inakuwa ni kama sasa wewe ni chombo changu cha remote control. Huyu ni mtu huwezi muhoni. Aliumbwa na Mungu kama wewe, na hakuumbwa akae nyuma, aliumbwa akae upande. Alitolewa katika upande wako. Ukitaka kuishi na amani na mkeo, ukishamtolea mahari ama umemuoa na harusi na ukamtolea mahari, amekuwa your wife, muone kama partner, usimuone kama kiumbe chenye kidhaifu, maana ndoa zingi zinavunjikia hapo. Muhusishe katika kila jambo unafanya. Negotiate one another with one another ile mambo unayofanya. Nimesema mwanaume aombe msaada, mwanamke aombe msaada. Ukijua kwamba mwanaume ni kichwa kila wakati na mwanamke ni shingo, na hakuna shingo linaweza kukaa bila kichwa na hakuna kichwa kinaweza kukaa bila shingo. Tuacheni kujidanganya. Kwa hivyo tuweze kupendana. Kwa hivyo maumbile ya mwanamke ama maumbile ya mwanamke ni kuona mwanaume akianza kumsukumia sana na kumshusha na kumintimidate, anaanza kuona huyu mwanaume, I can't live with this man. Kwa hivyo tutarudi pale pale ya kwamba mwanamke hapendi kutawaliwa. Kila mwanamke anataka ni hii: umenioa, mimi ni mkeo. Nisikize kwa makini, maana hii ni very big point. Kila mwanamke anapenda katika ndoa ni umenioa ndio, wewe ni kichwa ndio, na mimi ni shingo. Nipende na uweke mambo yote wazi, na nisije nika doubt ya kwamba una kitu kingine katika mambo ya kiskat, ati mwanamke mwingine pale nje. Maana nitakaposikia ya kwamba umeenda mwanamke mwingine, hapo ndipo kuna kuanga na ile biggest crack. Nilisema hapo ndio tunapata rangi imepakwa katika ndoa. Kwa kama tunasemanga ilanga. You put a bad mark on your marriage.
Black mark ambayo inaonekana. Na mwanamke akishajua umeitwa na mwanamke mwingine sweetheart, umeitwa na mwanamke mwingine darling, na amesikia ule uzito na akaresearch akaona ni kama kuna kitu kinaendelea pale, anakuchukia na anakuacha kwa moyo, hauna ndoa na yeye tena. Emotionally anakuacha. Hata ukifanya tendo la ndoa na yeye pale inakuwa haiko connected na yeye. You are just causing pain to her life. Kwa hivyo ukitaka mwanamke abaki kuwa shingo, akuamini tu, utamtawala. Tena utamtawala vizuri sana. Amekuamini na umemhusisha na mambo ya kinyumbani. Tukinunua chakula umemuhusisha. Tukifanya mambo ya shopping shopping ya hapa na pale, kununulia watoto nguo za shule, kununulia watoto nguo za Krismasi, kwenda kusalimia wazazi wa huku na wakule, kuna hivi na mambo yanafanyika, umemuhusisha. Hapo utaweza kutawala mwanamke. Lakini wakati nataka kujisikia mjuaji, ati because mimi ndio nakuanga na pesa, nimekimbia supermarket ukaleta chakula. Mimi ndio mwenye niko na pesa, nimekimbia dukani, nini account nikajaza account za watoto, nimeshalipia rent, nimeshalipia school fees. Nimekimbia kimbia hivi nikapita kwa mapito mapito nikaona watoto hii ndio nguo za Christmas chukueni. Utajitawala. Utamtawala mwanamke. Mwanamke hapendi hivyo. Anapenda mtembee pamoja, mfanye mambo pamoja kama mume na mke. Kama uko peke yako hujaoa, hayo yote unaweza kuyafanya kwa nyumba yako, ukatengeneza uji, ukaacha sufuria ikikaa hapo, ukakosa kufagia nyumba. Unapokaa na mwenzako, lazima uwe uko katika kanuni. Ni kama vile ndoa ya sisi na Kristo. Hatuwezi enda kulala kule na mwanamke uchafu uchafu ukafanya kenye unataka. Lazima ufuate kanuni ya the standard of the word of God. You can't dilute the word of God ndio useme unampendeza Mungu. Ndoa nayo ya mwanamke na mwanaume iko hivyo. Kwa hivyo mitazamo ya mambo ya mwanamke ni tofauti na mitazamo ya mambo ya mwanaume. Fikra za mwanaume ni tofauti sana za mwanamke. Watu hao wanafikiria tofauti. Na naomba uache kujiamulia kufanya mambo bila kumhusisha mwenzako na bila kusaidiana na mwenzako. Watu wengi, hii ni point natoa, hawapendi wanawake walio na vision kubwa. Mwanamke aliye na vision duniani kote, sio Kenya tu, amepigwa vita. Tukianzia na Queen Elizabeth na wanawake wengine wote walishakuwa wakuu katika Biblia walipigwa vita. Maana mwanaume anaona kila wakati yeye ndiye anafaa kutawala katika tawala za government, katika tawala hizi za hivi. Lakini Mungu amepatia mwanamke kiwango cha mafikra cha kufanya kazi katika sekta yoyote na akafaulu na akafanya makubwa zaidi. Naomba tufungue mioyo yetu, tupatie wanawake nafasi za kufanya kazi zao. Nanyi wanawake mkiinuliwa na Mungu, muachane na kiburi. Maana kiburi kimewaangusha wanawake wengi sana wakakaa bila ndoa. Ni kiburi kinachosababisha wanawake wakae bila ndoa. Kiburi, pride leads to destruction. Kwa hivyo mwanamke lazima awe na vision. Lakini ukiolewa na mwanaume ambaye ako na ka vision kadogo na wewe uko na vision kubwa, hiyo ndoa haitadumu. Automatically hakuna mtu ambaye master anataka servant akuwe greater. Maana most of the times wanaume wanatuonanga sisi ni maservant na wao ndio masters. So if wakati umemuoa mwanamke na ako na vision kubwa, wewe mwanaume hauna vision kubwa, utamwacha ukianza kuona ni kama anataka kutawala. Kwa hivyo ninaomba wanaume wakuwe na vision kubwa katika maisha. Vision ya kujenga magorofa, vision ya kununua magari makubwa, vision kama wewe ni mhubiri ukuwe na vision ya kanisa kubwa, vision ya kufanya makubwa makubwa if you want to live with a woman with a vision. Ni example kubwa sana ya kusema ati Martha Karua, Haje tu akunyenyekee tu hivi, mwanamke mwenye ni shujaa kama vile hapa Kenya. Aje tu akunyenyekee. Wanawake wakuu Marekani. One like Michelle Obama anyenyekee tu mwanaume mwenye ana vision, a lawyer like that. Amenyenyekea Obama sababu Obama kuna vision ya kubecome president. Yes, he's a lawyer. Nami kama lawyer naweza support yale maono nikiwa na hekima ya kuweza kujua hata mume wangu nikiwa kitandani naweza mwambia hapa ulifanya makosa. Lakini nao ukiwa na vision kubwa hivyo, uwe mwanamke ambaye ana hata suluhu ya chochote katika hiyo ndoa yako, hawezi kukuambia chochote. Atakuwa servant, atakuwa subject, atakuwa ni nothing. That's why at the end of the day unaona ndoa zingine watu wakiwa na vision kubwa wanakuja wanavunja ndoa, wanatafuta na watu ambao wako katika maono ambao yako ya sawa. Unapotafuta mtu ambaye unataka kuunganishwa pamoja katika ndoa, tafuta mtu ambao unaona mna ride pamoja.
Nawe ukimbize kujenga na yeye. Kama amepanda cheo kidogo, na wewe unaendelea na ku upgrade ili muende pamoja. Kama mwanaume umeoa mwanamke mwenye ako na vision kubwa, anza ku upgrade haraka. Be sharp, ku upgrade ili uweze kutembea na ule mwanamke. Kama utabaki pale alikupata, imeisha hivyo. Kama ulikuwa na degree ukiolewa na mwanamke na na masters, upgrade na wewe kuwe na masters. Na ingewezekana hata ufikie PhD. Ndio usikie umemtawala, maana mnataka kututawala. Mwanamke naye ambaye ameolewa na diploma, fight harder upate hata degree. Kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni chochote, ili uweze kufikia kiwango cha kuride na ule mwanaume uko naye. Mwanaume hapendi kukaa na mwanamke mwenye ambao ako tu hapo. Anataka pia mwanamke mwenye anamchallenge mentally, kama hujaijua. Ingawa anataka kutawala, lakini anataka mwanamke mwenye anaweza mchallenge. Hiyo ni kitu nimejua. Na kuna wanaume ambao hawana vision katika maisha. Kwa hivyo ukiolewa na mwanaume mwenye hana vision, ujue ya kwamba utakufia hapo tu. Katika shimo tu hapo. Stagnated place. Au there is something that is coming here, but there is no outlet. Stagnation. If you have a vision, marry a man that has a bigger vision. Kama nawe mwanamume uko na vision kubwa, tafuta mwanamke ambaye anaweza kukuchallenge katika hiyo vision yako. Because mwanamke ndio unalala katika kitanda kimoja, naye akiwa yuko chini katika mawazo, utamuona ya kwamba hafai. That is the truth. Kwa hivyo mkue pamoja katika vision zenu, mjenge pamoja. Hata kama mko katika sekta tofauti, it is possible. So nimesema you cannot outsmart your master. Kila mtu atie nguvu ndiposa muweze kujenga. Ndoa zimevunjika nyingi. Kila siku kule makoti zimejaa, courts zimejaa, divorce, separation, divorce. God have mercy in our generation. We need God. Nimesema kama mwanaume hana maono makubwa kama mwanamke, hiyo ndoa mara nyingi haidumu, hiyo huvunjika. Research, fanya research yako. Wakati umefika ya kwamba wanawake wamefikia kiwango cha juu sana katika maisha. Na mara nyingi wanaweza kuchagua mwanamke kijana yeyote ambaye ana nguvu. Mwanamke ambaye ana maono makubwa mara nyingi anakuja anafika anaona huyu amenitumia vibaya, huyu amenitumia vibaya, hajaniamini hivi hivi. Anakuja anatafuta kijana tu yoyote ambayo ni kijana ambao wanaweza ishi pamoja, lakini akuwe ni subject, because now pia mwanamke anataka kutawala. People don't know that women want also to lead. Wanataka kusikia wametawala kitu, wanataka kusikia wametawala katika nyumba zao. Maid akija asikue ana authority, anafaa kuwa subject. But some men are funny. Hiyo kitu nimeiongelelea. Some men ati mama afanyangi kazi, wanataka kusikia ni kama ati wanataka tu kuona mwanamke. Ah, shika hii 1000 uendee kitunguu when the wife is there. Utavunja ndoa yako baba. Give the money to the wife, the wife will send the maid. People that are employing servants in their houses, trust you me, ndoa zile zinavunjika hata kama zilikuwa kuna pesa za aina gani. Wakati unaanza kuona ya kwamba hapa katikati kuna watu wengine wa kuanza kuwatuma in the name of, oh, my wife ako busy, chukua hizi vitu ukafanya hivi, chukua hizi pesa ukafanya hivi. Uhusisha mke wako, atadedicate yale mambo mengine kwa servants wake, because you may have servants. Let the woman have a voice in whatever you are doing. Kwa hivyo tuelimizane, lakini tujue ya kwamba kama mwanaume anataka kutawala katika ndoa, atawale kwa hekima ya neno la Mungu. Ukitawala na hekima za wanadamu, natural mind without the Holy Ghost, ndoa itavunjika tu. There are so great men of God ambao ndoa zao zimevunjika. There are so great men in the world ambao ndoa zao zilivunjika. Who are you? Fight hard to keep your relationship with your man. It is a precious thing to live with your wife. It is a precious thing to live with your husband. Ni kitu cha dhamana kudumisha ndoa yako mpaka mwisho. So build better kwa kunyenyekea mmoja kwa mwingine. Wachaneni na kiburi, because pride leads to destruction. Kiburi huongoza ama huleta mwanguko mkubwa. Kwa hivyo mwanamke awe na utawala ule wake, lakini asimdharau mume. Naye mwanaume atawale, lakini asimdharau mke. Maana shingo na kichwa zinazidi kukaa pamoja na hakuna siku zinapigana. Zinageuka pamoja, zinafanya hivi pamoja.
Lakini kwa ustaarabu ule unaofaa. And they are like that. Na hakuna siku moja zinaumizana. Usipofanya mambo yako hivyo na hekima ya Mungu, hautakuwa na ndoa. Ndoa zimevunjika za miaka 30, zimevunjika za miaka nyingi. Mungu awabariki na wapenda sana. Amina.